Onyo la viongozi wa China na Russia kwa Marekani kuhusu Afghanistan. Marais Vladimir Putin wa Russia na Xi Jinping wa China wametangaza baada ya mkutano wao huko Beijing kwamba Marekani na NATO zinabeba dhima ya matokeo ya uvamizi wao wa miaka 20 nchini Afghanistan na hazipaswi kujenga miundombinu ya kijeshi katika nchi hiyo. Katika taarifa hiyo ya pamoja, pande hizo mbili zimesisitiza juu ya kuimarisha ushirikiano na washirika kuhusiana na Afghanistan katika ngazi za pande mbili na kimataifa. Kwa mujibu wa marais hao, lengo lao ni kuisaidia nchi hiyo iwe huru, inayojitegemea, yenye umoja, amani, isiyohusishwa na ugaidi wala dawa za kulevya, na ambayo itakuwa na uhusiano mzuri na maelewano na majirani zake wote. Misimamo ya viongozi wa China na Russia kuhusiana na Afghanistan inaonyesha wasiwasi wao mkubwa kuhusu sera za kijeshi za Marekani katika nchi hiyo. Kuruka ndege za kijasusi za Marekani na zisizo na rubani nchini Afghanistan, jambo ambalo limekuwa likilalamikiwa mara kwa mara na serikali ya Taliban nchini Afghanistan, kunaonyesha kuwa Marekani bado inatamani Afghanistan na inajaribu kwa njia mbalimbali ikiwemo kushadidi ugaidi nchini humo ili kuandaa uwanja wa kurudi tena kijeshi nchini humo. Hata hivyo, wasiwasi wa China na Russia kuhusu uwezekano wa kurudi jeshi la Marekani nchini Afghanistan unatokana zaidi na kusambaa ugaidi, biashara haramu ya magendo ya binadamu na ulanguzi wa dawa za kulevya na silaha kutoka Afghanistan kuelekea nchi za Asia Kati hadi kwenye mipaka ya China kwa usimamizi wa jeshi la Marekani nchini Afghanistan. Ni kwa msingi huo ndipo awali Rais Vladimir Putin wa Russia akaonya kuhusiana na njama za Marekani za kuibua mgogoro, ikiwa ni pamoja na kuchochea itilafu za kijamii kupitia uuzaji wa mihadarati nchini humo. Akram Arefi, mtaalamu wa masuala ya Afghanistan, anasema kutokana na nafasi yake ya kistratejia katika eneo, Afghanistan daima imekuwa ikizingatiwa na kupewa umuhimu na madola makubwa. Ingawa Marekani ilishindwa vibaya sana nchini Afghanistan na kulazimika kuondoka kwa madhili kutoka nchi hiyo kutokana na utamaduni wa kuchukiwa wageni wa kivamizi nchini humo, lakini kutokana na masuala ya kimkakati bado inatamana nchi hiyo. Viongozi wa Russia na China, huku wakitilia mkazo katika mkutano wao huko Beijing juu ya kutatua matatizo yanayowakabili wananchi wa Afghanistan na kuunga mkono ukarabati wa nchi hiyo, wamesisitiza kuwa Afghanistan inakabiliwa na matatizo mengi ya kiuchumi na kijamii na kuwa jamii ya kimataifa inapaswa kusaidia kutatua matatizo hayo. Jambo muhimu ambalo pande zote mbili zinalisisitiza ni kuachiliwa fedha za Afghanistan zinazoshikiliwa na Marekani. Serikali ya Washington imezuia takriban dola bilioni 10 ambazo ni mali ya wananchi wa Afghanistan na tayari imeshanyakua sehemu ya pesa hizo. Ni wazi kwamba kuachiliwa mali za watu wa Afghanistan kunaweza kutatua shida zao nyingi. Kuachiliwa kwa fedha hizo kunaweza kuwasaidia pakubwa watu hao ambao hivi sasa wanakabiliwa na matatizo chungu nzima yaliyosababishwa na mafuriko karibuni na wanahitaji misaada ya kimataifa. Kauli ya Putin na Xi kuhusu siasa za kijeshi za Marekani nchini Afghanistan zinakuja huku nchi wanachama wa Jumuiya ya Makubaliano ya Usalama wa Pamoja na Russia zimekuwa zikiituhumu Marekani kwa kujaribu kujenga miundombinu ya kijeshi nchini Afghanistan. Moja malengo muhimu ya Marekani nchini humo ni kuzusha vurugu na kuvuruga amani katika mipaka ya nchi hiyo na nchi za Asia Kati ikiwemo Tajikistan. Ni kwa sababu hiyo ndipo Russia pamoja na kuimarisha ulinzi wake katika mpaka wa Tajikistan ikizidisha ushirikiano wa kijeshi na kiusalama kati ya nchi za eneo la Euro-Russia. Vile vile, vyombo vya habari vya utawala wa Kizayuni vimeripoti kuwa walowezi wa Kizayuni wamekuwa wakishambulia malori yanayobeba misaada ya kibinadamu kwa ajili ya watu wa Gaza karibu na mji mtakatifu wa Quds, yani Jerusalem, katika ardhi zinazokaliwa kwa mabavu. Gazeti la Kiebrania la Haaretz likinukuu vyanzo vya usalama limeripoti kuwa kabla ya hapo Wazayuni walirarua vifurushi vya chakula na magunia nafaka ya misafara ya misaada ya binadamu katika maeneo tofauti iliyokuwa inaelekea ukanda wa Gaza na kuiacha kando kando ya barabara. Hii inaonyesha kuwa Wazayuni wanaendelea kufanya mashambulizi mseto dhidi ya watu wanaodhulumiwa wa Gaza. Mauaji, uchinjaji, ubakaji, kushadidisha njaa na kufurushwa na vikosi mbalimbali vya usalama na walowezi wa Kizayuni ni vitendo vya jinai vinavyoendelea kufanywa dhidi ya watu wasio na ulinzi wa anga, ambapo Wazayuni wanawanyima watu madhulumu wa Gaza chakula, dawa na hata maji ya kunywa. Mohsen Rui Safati, mtaalamu wa masuala ya kisiasa, anasema uhalisia wa medani ya vita vya Gaza unathibitisha kushindwa kikamilifu utawala wa Kizayuni. Kwa kuua shahidi zaidi ya watu 35,000 wa Gaza na kuharibu 90% ya eneo hilo, utawala huu si tu kwamba umeshindwa kufikia malengo yake yakiwemo ya kuangamiza Hamas na kukomboa mateka, Bali kila siku unaendelea kuzama kwenye kinamasi cha vita vya Gaza. Hivyo Wazayuni wameamua kuendelea kutekeleza jinai mbalimbali za kutisha dhidi ya watu wa Gaza kwa matumaini kwamba huenda wakapata ushindi na hivyo kufidia kushindwa kwao na vile vile kusimamisha mapambano ya ukombozi ya Palestina. Wamefunga vivuko vyote vya kuingia Gaza na wakati huo huo kuwabana wa Palestina kwa kuwanyima chakula na kuwaongezea njaa kwa matumaini kuwa wataweza kuwashinikiza wana mapambano wa Hamas na hatimaye kuwalazimisha kulegeza misimamo kwenye meza mazungumzo. Hii ni pamoja na ukweli kwamba mashambulizi dhidi ya misafara misaada ya kibinadamu ni kitendo cha kinyama kinachofanyika chini ya ushirikiano wa Marekani na kimya cha nchi za Ulaya. Ni kutokana na hilo ndipo Rais Michael Higgins wa Ireland akalaani kupitia taarifa shambulio hilo la walowezi wa Kizayuni dhidi ya misafara ya misaada ya kibinadamu inayokwenda Gaza. Vilevile, Wizara ya Wakfu ya Gaza imetangaza kuwa misikiti 604 imebomolewa kikamilifu kwenye ukanda wa Gaza kufuatia vita na mashambulizi ya kikatili ya utawala wa Kizayuni. Wizara ya Wakfu ya Gaza imetangaza katika ripoti yake kuwa makombora na mashambulizi ya anga ya utawala ghasibu wa Israeli yameharibu na kubomoa kikamilifu misikiti 604 na kusababisha uharibifu mdogo pia kwa misikiti zaidi ya 200 kwenye eneo hilo. Vile vile, harakati ya mapambano ya Kiislamu ya Palestina Hamas imetangaza kuwa mashambulizi ya utawala haramu wa Israeli katika ukanda wa Gaza ambao unakabiliwa na vita vya mauaji ya kimbari ya utawala huo yameua 70% ya mateka wa Kizayuni ambao walikuwa wakishikiliwa na harakati hiyo ya Mukawama tangu baada ya operesheni ya kimbunga cha Al-Aqsa mwezi Oktoba mwaka 2023. Khalil Al-Haya, naibu mkuu wa ofisi ya kisiasa ya Hamas, ametangaza taarifa hiyo katika mahojiano yake na televisheni ya Al Manar ya Lebanon. Amesema adui mzayuni anataka kuwakomboa kwa nguvu mateka wake waliosalia kupitia mashambulizi ya anga. Waisraeli wasiopungua 250 walitekwa nyara Oktoba 7 mwaka 2023 katika operesheni ya kulipiza kisasi iliyotekelezwa na makundi ya mapambano ya ukombozi ya Palestina huko Gaza. Vile vile, shirika la habari la DPA la Ujerumani limeripoti kuwa mawaziri wa mambo ya nje kutoka nchi 13 wametia saini barua ya kuonya na kuutaka utawala wa Kizayuni wa Israeli usitishe uvamizi wake wa ardhini katika eneo la Rafah kusini mwa ukanda wa Gaza na kuruhusu misaada zaidi kuwafikia Wapalestina. Vilevile, harakati ya mukawama wa Kiislamu ya Palestina Hamas imesema mashambulizi ya utawala ghasibu wa Israeli kwenye ukanda wa Gaza unaokabiliwa na vita vya mauaji ya kimbari ya utawala huo ghasibu yameua 70% ya mateka wa Kizayuni ambao wanashikiliwa na harakati hiyo ya mukawama tangu lilipotekelezwa operesheni ya mwezi Oktoba ya kimbunga cha Al-Aqsa. Khalil Al-Haya, naibu mkuu wa ofisi ya kisiasa ya Hamas, ametangaza habari hiyo katika mahojiano na mtandao wa televisheni wa Al Manar wa Lebanon na kuongeza kuwa adui mzayuni anataka kuwaokoa mateka waliosalia kwa nguvu na matokeo yake ni kuwaua kwa kuwashambulia kwa mabomu. Watu wapatao 250 walichukuliwa mateka tarehe 7 Oktoba wakati wa operesheni ya kulipiza kisasi ya kimbunga cha Al-Aqsa iliyotekelezwa na makundi ya mapambano na mukawama ya Gaza. Hamas iliwachilia huru mateka 105 wakati wa mapatano ya kusitisha mapigano kwa muda wa wiki moja iliyofikiwa mwishoni mwa Novemba. Shukrani kwa Baba ya Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.